Hakuna kitu cha hatari, wanawake mnisikilize, kama kwenda kwa waganga ili kupata watoto, kama kubeba mimba alafu unaenda na mimba kwa waganga, unaingiza vitu ambavyo hutakuja kujua
There is nothing that is dangerous as going to the witches to get babies. As carrying pregnant, you're putting things that you'll never know.
vitatesa familia yako.
It is going to make your family suffer.
Umeelewa? Unamtendea mtoto kitu kibaya sana.
You're doing something very bad to your child.
Haleluya.
Amen.
Niliwaambia ukiwa na mimba, hata kama kuna mambo ulizoea kuyafanya, basi hata kama wewe unataka kuyafanya, jizuie kwa ajili ya mtoto wako.
I told you when you're pregnant, even if there are things that you're used to do, even if you want to do them, stop yourself for the sake of your child.
Ukishazaa nenda kafanye.
When you give birth, you can go and do it.
Kama humtaki Mungu, linda mtoto wako ili awe na faida.
Protect your child so that he'll become a prophet.
Sema amen. Ni pamoja na kutokwenda kwa waganga wa nini?
Along with not going to the witch doctors,
Ni pamoja na kutokulewa, kunywa pombe.
along with not having alcohol,
Ni pamoja na kutokuwa na mtu kuwa mtu mwenye hasira na magomvi.
along with not being a person with anger,
Ni pamoja na kutokuwa mtu mwenye hali ya kukaa na huzuni mpaka unajisikia kukataliwa.
along with rejecting.
Unampa mtoto connection mbaya.
You give a child a bad connection.
Lazima umlinde mtoto wako.
You must protect your child.
Ukiamka asubuhi unaongea naye, unamtamkia maneno ya Biblia.
When you wake up in the morning, you speak to him.
Sema amen.
You speak the words from the Bible.
Kama una mimba, hebu shika tumbo lako. Sema mtoto wangu, sijakupeleka kwa waganga, nimekuleta kwa Bwana, na Bwana atakufundisha.
If you're pregnant, hold your stomach. I did not take you to the witch doctor. I have taken you to the Lord. And the Lord will teach you.
Amen.
Utakasikia tu kanacheza kanafurahia hapo. Hello? Hello? Nawapenda. Pokea kibali katika jina la Yesu.
Receive the favor in the name of Jesus.
Pokea upako katika jina la Yesu.
Receive the anointing.